Kwa hivyo mimi namwambia gavana wa hapa Bwana Nassir, utoe miguu kwa gunia, uweke vijana wafungue mitaro, maji iweze kutembea. Namba 2, mimi nataka niongee na magavana. Hii shida iko ni ya serikali kuu na serikali ya kaunti, na tutaki gavana atuachie sisi peke yake. Tunapoongea leo, gavana wa Wajir, wa Mandera na wa Garissa wamenunua chakula na madawa. Nimetoa mandege, watu wanapelekewa chakula kila pahali. Sisi katika serikali kuu tutajaribu kununua chakula, lakini tunataka pia County Government of Mombasa, gavana wewe pia utoe pesa ununue chakula, hawa wananchi wapewe. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Na hatutaki gavana yeyote kulaumu serikali kuu ati serikali kuu haitoi chakula. Hata wewe gavana uko na pesa. Kama watu wanakufa, hiyo pesa unaweka kwa benki ifanye kazi gani? Pesa yote saa hii kila gavana katika Kenya, pahali watu wameathirika, wasimamishe kazi zote, wanunulie watu chakula na blanketi na madawa. Hii shida ikikwisha, tutarudi kwa mambo ya maendeleo. Tumekubaliana? Kwa sababu hata tukifanya maendeleo watu wakikufa, unafanyia nani maendeleo? Kuna mtu unafanyia maendeleo? Usimamishe hiyo kazi yote, gavana wewe Bwana Nassir. Na mimi nakuambia wewe, hapa Mombasa ndio tuko na shida. Ndio county government peke yake haijatoa chakula kwa wananchi. Na usitegemee sisi tutoke Nairobi. Kwanza wewe utoe pesa ununue chakula, tukuongeze zingine.